Ndugu yangu analia Mandera. About hii kitu inaendelea hii Jubaland. Mr. Speaker, hapa Kenya watu wataki ukweli. Ukisema ukweli wewe ni mbaya. Ukijaribu kumwambia tuende pande hii ni mbaya. Rigathi Gachagua alikuja akasema hii kitu. Rigathi Gachagua alisema kuna wale watu wamesumbua watu hapa. Watu wakasema, oh, Rigathi Gachagua kichwa yake imeruka, Rigathi Gachagua anavuta bangi, Rigathi Gachagua anakunywa pombe, Rigathi Gachagua ni mkabila. Leo hii nimeona ndugu yangu kutoka North analia hapa patupu. Analia hapa. Na juzi na baada hajalia, atalia sana because Mazari Rigathi Gachagua alikuwa anasema kitu kama hii. Walikataa. Leo hii gavana kutoka Mandera jana juzi alilia. Hata saa hii watoto hawezi soma huko. Nao bado ni Wakenya. Hawezi soma. Eh? Rigathi Gachagua akisema vile tunaweza defend hivi vitu, watu wanasema kichwa yake ni mbaya. Sasa utaenda wapi? Alisema akamwambia ma MPs. Au ma MPs Ruto ameweka record. Ukichukua pesa yake ndugu yangu, unaenda naye nyumbani. Kama ni pick up, anakaa mbele nyuma, si hoi. Uende udaie na mtu huko. Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio the reason why bado nitasimama hapa nikisema kweli, ile kitu babu anaona akikaa, bibi yangu ama MPs takataka wamebaki, hata wapande ile ghorofa hawezi ona. Ni ukweli. Babu alikataa kuchukua pesa. Leo hii kila mtu anabeba msalaba yake, wanaongeanga, waongeangi. Hiyo ndio MP mimi na support peke yake, wala wengine mimi sijui. Hata MP yangu alikula hongo, aende na hiyo hongo yake. Nyamita kutoka huko, hiyo ni kwako because wewe utoke Migori na unasia unataka watu wa Migori wasikie aende, wewe unatoka hata sijui mahali anatoka. Hata Ndindi Nyoro, hiyo ni vision yake ya Ndindi Nyoro saa hii. Anaweza simama kwa podium aseme Ruto must go. Sababu gani? Hana deni yake. Babu hana deni yake, na babu anamwambia na kila siku, Ruto is the main source of corruption in Kenya. Ni kama the source of River Nile ni Lake Victoria. Ukikata Lake Victoria hakuna source tena ya River Nile. Tukikata Ruto watapata pesa ya corruption wapi? Tukimkata aende. Akishaenda hata hao pia wanaenda because Mr. Speaker, example ni moja. Kama wewe mwenyewe umeoa mchawi kwa boma yenu, wewe umeoa mchawi, huyo mchawi anasumbua watu, watu hizi lala. Wewe ulileta mchawi ndio tunafukuza. Tukishafukuza mchawi anaenda tu peke yake because hakuna bwana yake. Sasa bwana yao MPs wanaenda corrupt Ruto. Akishaenda mabibi zake anavaa. Na hao MPs watafanya nini? One time siku zote. Na Mr. Speaker, hii hakuna hata kubageni ndugu yangu. Hata tukienda soko inajiuza peke yake. One time siku zote. Na iko. Na is a movement. Na nobody will stop it. Useme two term umekubaliwa because hata shetani yako na wafuasi wake. Umekubaliwa kama shetani yako na watu wake. Sasa Ruto akose. Hao ni watu wanakufa kwa maji. Sasa kila mahali wanataka kufanya tu na sisi naona. Na bado nasema hivi. Wafanye nini? Kwanza wale wanasema kumi bila break hapa. Hiyo wacha. Hakuna friendly match hapa. Hapa kuna friendly match. Ruto unaingia naye finali direct. Na hii finali hakuna extra time. Ruto unang'oa tu first half nil nil. Bado utaonja hao watu. Ruto kama bado bwana dakika ya 90. Rigathi Gachagua Mungu. Rigathi Gachagua ako na numbers. Ndugu yangu Masari Rigathi Gachagua atasimama juu ya gari bado. Na Ruto tutamnyoa. Jana tena alileta kweli wa Kenya tulikuwa tunamiss Rigathi Gachagua. Vile alikuja jana, watu wa media wanausu kweli ama si kweli? Wanausa na wataki kusema tu wanausa. Sababu gani? Mr. Speaker, wewe unataka tunyoe Ruto na nini? Wewe kama mtu wa tutam. Ruto tutamnyoa na asili atanyolewa. Tutamnyoa na chupa atanyolewa. Tutamnyoa na maji moto atanyolewa. Hatujui, lakini yeye ataenda nyumbani. Na tena bado Ruto is a one term president. Unasemanga hajawahi kuwa. Bibi yangu atakuwa. Na hii kura yenu niliona jana alikuwa Siaya. Kukusema tu kweli. Yaani watu wetu hakuna wale watu wamesoma kama watu wa Siaya Kenya mzima. Natolea watu kofia. Hata Ruto from Sugoi anaenda anaona kila jengo na lawyer. Ndugu yangu wanadanganywa. Ati Dominion. Kama wale walikuwa Dominion bado wanatembea mpaka leo hii. Sasa Ruto atasaidia Dominion na nini? Wameshikana wanaenda kudanganya watu, hata Dominion inafanya kazi. Na wale watu walifukuza mzungu bado anatembea.
Sawa sawa.
Nataka kumwambia Waluhya, tokeni kwa hii mambo ya kumi bila break. Elimu tengeneza nyumba yenu na one time.
Zote na one term, one term. Asante.
Tutakuwa behind sana. Hakuna benye mbunge mwenye ako kwa msara mwenye amechaguliwa na wananchi, yeye anamuka akisema eti Oburu Odi Oburu, yeye hana competent. Yeye ni mtu hata simame asiposimama atachaguliwa. Let me tell you friend, my friend, ground imebadilika. Mimi nakuja hapo Siaya County na tutapambana na huyu mzee. Kwanza amechoka, amechoka. Najua by 2027 Oburu hatakuwa able hata kusimama, na mimi nitachukua hiyo kiti, hata kuna stress. Lazima tuangalieni mbele. Hii mambo ya two term, ndugu zanguni, hii mambo ya two term, unajua sisi kama wanabunge hizi vitu zinaonwa mbali sana, na kama una debate hapa, debate with facts, kuwa informed. Kwa nini hutaki Ruto? Sema kwa nini hutaki Ruto. Kwa nini una support Ruto? Sema the reason why una support Ruto. Tunaitwa almost, nyamaza tu, nyamaza tu.
Nikuhesabie ngapi?
Uliitwa Kobina ukashindwa kusema, so wacha mimi niseme.
Nikuhesabie ngapi? Ah, nikuhesabie ngapi?
So mi nataka kusema hivi, nataka kuambia Wakenya the reason why Ruto is a one term president. Ruto is a one term president kwa sababu the following reasons. Ametuletea SHA akatoa NHIF. Time ya Uhuru Kenyatta NHIF ilikuwa inakava kila mtu, lakini saa hii unapata SHA. SHA ni kitu yenye watu wameregister wengi sana, lakini watu wenye wanakuwa treated kwa hiyo SHA ni watu wachache sana kwa Kenya mzima. Ruto jana alikuwa anajisifu sana ya kwamba watu wameregister SHA ni 25 million na watu waliregister NHIF ni 7 million. So anaona eti SHA iko na manamba sana. Mimi nataka kukuambia hivi, nani Umosi, nyamazeni niongee tu, mnaongea. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, Ruto is a one term. Usiseme Ruto two term na Ruto ni president mwenye analindwa na katiba. Wewe angalia venye unaweza badilisha maisha yako na maisha ya kwenu. Usikuwe kama samaki yenye imekufa yenye hata umbwa haiwezi kula. Una support tu mtu blindly. Eti una support mtu eti Raila ana support Ruto. Una support eti baba kuna Ruto. My friend, ulizaliwa sasa ukipimwa damu yako na damu ya Raila Amolo Odinga ni vitu mbili tofauti. Babako ni ule mwenye amekuzaa nyumbani, huyo ndio babako mwenye unafaa kuabudu. Na then mtu kuabudu tena ni Mungu. Mungu mwenye alituzaa, tulitoka huko juu. Hakuna mtu mwenye anajua vile alizaliwa hapa, lakini ulistuka umezaliwa. Kuna wazazi wana regret kuzaa watu wengine, ana regret sana. Yaani mzazi anakuja anaangalia TikTok, unasema Ruto two term, yeye anakufa huko, health sector ni mbaya, yeye anakufa huko SHA ana register na 2, 300 na haifanyi kazi. Then wewe Ruto two term, two term. Lazima muangalie mbele na tufocus kama mayouth. Ruto is a one term. Kuna mayouth hapo walilia hapa kwa hii bunge ya kwamba ma relatives zao walipatikana Kware. Hiyo watu wamesahau. Ojwang Albert ametolewa hapa Homa Bay. Kutolewa Homa Bay tena kufa kwa custody. Aje watu wamesahau. Langat Eliud saa hii ako free. Ako kazi. Wale wenye walitumwa kushika Albert ni sasa wanabeba msalaba yenye sio yao. Wewe uko hapa unasema Ruto two term. Ruto is a one term president. Mimi sita follow mtu blindly. Eti na follow Ruto kwa sababu Raila ana follow Ruto. Raila is not my father bwana. Hata sasa nikiwa mgonjwa hawezi nishughulikia. Sasa hii chochote nifanyikie Raila hawezi nishughulikia. Sasa hii ukuwe na kidney failure, waseme tu ya Raila ndio ina match tu. Kama hajakupea unakufa, hawezi kupea. Kwani yeye ndiye anataka kukufa? Yeye ndiye anataka kukufa. Then wewe unasema eti akisema hata ufukuze bibi yako unaweza fukuza bibi yako. Let us focus. Tuko na future after this politics. Kesho pia iko. Mtoto yako ataangalia video yako. Eti kumbe babangu alikuwa tu ng'ombe hivi. Eti Ruto two term. Ruto two term. Unajua sometimes nakasirika sana Mr. Speaker. Lazima tu focus na maisha yetu. Tusiangalie 1300 yenye tunapewa sahi. Tuangalie generation yenye inakuja. Tuko na generation, we have life after death. Mtoto mwenye utazaa atakuja na kuwa na maisha pia. Lakini kama una support Ruto, una destroy maisha yako na una destroy maisha ya mtoto wako. Eti two term, eti stima inawaka hadi kwa matako ya nini ya mto, na hakuna stima Siaya County. Insecurity iko kule Siaya County.
Eti sisi tuko kwa serikali, tuko na stima, tuko na finance. Makumbafu nyinyi. Lazima mfocus. Ruto ni one term. One term.
Ya Kenya inasema Mkenya yeyote ako na haki ya kikatiba kusupport mtu yeyote mwenye yeye anaona ni mzuri kwake. Mimi nasimama mbele yenu saa hii kuambia ukweli kinagaubaga. Mimi nilikuwa mtu wa one term, lakini komanda wangu ambaye ni Raila Amolo Odinga na Moses Masika Wetangula, saa hii vile tunaongea wako kwa serikali, wameniwacha mimi nyuma. Nimekaa nikafikiria, nikanyeshewa, nikaangalia, hakuna, nikasema hapana, lazima ufuate komanda. Kuanzia leo mpaka 2027, mimi Evans Waswa Wekesa, the upcoming MCA Luhya Bwake Ward, niko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Kuanzia
Kwa serikali, tukaribishe kwa serikali. Karibu kwa serikali.
Mr. Speaker, kuanzia leo, toa tu yake mpatie. Kuanzia leo na kuendelea, kuanzia leo na kuendelea, mimi na support serikali na hakuna mtu amenilazimisha kusupport serikali, kwa sababu hakuna mtu alinilazimisha kuwa opposition. Nimechukua uamuzi kwa sababu mimi mwenyewe nimejikalisha chini na nikajiuliza maswali yenye nikikuuliza wewe unaweza nijibu ama ukose kujibu. Hii maneno ya kusimama hapa tukisema rais hafanyi kazi ni sawa, anaweza kuwa hafanyi kazi. Wewe mwenyewe jiulize, umefanyia kazi gani Kenya hii? Wewe mwenyewe hii nchi umeifanyia nini? Hiyo ndio swali mimi nauliza. Najua mtakataliana nayo, najua mtakataliana nayo. Unasema Ruto ni mwizi, unakuja mbele ya media kusema Ruto ni mwizi. Mimi nikikuuliza ukuje usimama hapa, amekuibia? Kuna kitu amekuibia? Amekuibia nini? Wewe mwenyewe ni Mkenya kama Wakenya wengine, ulifanya uamuzi kama Wakenya wengine. Wewe ni mmoja wa wale waliopigia William Samoei Ruto kura. Sasa hii unakuja hapo kusema William Samoei Ruto hafai. Ngoja 2027 turudi kwa debe. Kama hatapita kura, wewe utakuwa umefanya kitu ya busara sana, na kama atapita kura bado utarudi hapa kuimba William Samoei Ruto ni mbaya. Asanteni sana.
Kabisa.
Mungu.